Soma hii kitabu cha Ezekieli tukiwa wima, alafu zingine tutasoma tukiketi. Tusome hii Ezekieli tukiwa wima. Ezekieli sura yake ya 18 mstari wa 20. Ezekieli 18 mstari wa 20. Ezekieli 18 mstari wa 20. Ezekieli 18 mstari wake wa 20. Anayepata karibu baba yangu tusomee.
Ezekiel 18 mstari wa 20.
Haya.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
wala baba naye hatachukua uovu wa mwanawe.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Amen. Salimia watu wawili, waambie karibu na Bwana akutembelee siku yake. Mkirie ile neno ya baraka, mwambie karibu na Bwana akutembelee siku yake. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tufuatane kwa makini, tuko katika semina. Na semina inategemea umakini sana. Sababu taratibu za semina, ukikosa pointi moja hautaelewa pointi ya kufuata. Bwana tusaidie. Sasa semina nataka usikie vizuri hii usomi, hizi maandiko, hizi vesi ambazo tunasoma hapa, sababu leo naenda zama sana. Anataka kwamba kila aliyefika hapa apokee sehemu fulani ya neno la Bwana. Sasa namsihi baba yangu rudilia tena ile andiko, na kila anayekuwa na Biblia wa 18 mstari wa 20.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake.
Mwana hatachukua kwa. Ningelitamani kwamba baba akisoma alafu tunarudilia. Karibu baba.
Asante, nitaomba mnifuatishe.
Ya.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Soma Mathayo 5:17. Tasoma yote pamoja alafu niingilie sasa kwanza fundisho. Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 17. Inasema nini?
Mathayo 5:17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
Sikia, sikiza. Ingine Swahili nasema msifikiri ya kwamba nimekuja kuondoa sheria. Aha.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Sikuja tosha torati, lakini nimekuja timiza. Sikuja tosha torati. Sema kwa Swahili rahisi, sema sikuja kuondoa sheria. Asa ile Isaya inasemaje? 33:22. Alafu tupunguzie hapa. Isaya 33:22.
22. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu.
Nataka useme vile, sema kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu.
Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu.
Aha, akisema tunarudia, endelea baba.
Bwana ndiye Mfanya sheria wetu.
Bwana ndiye mfanya sheria wetu.
Bwana ndiye mfalme wetu.
Bwana ndiye mfalme wetu.
Ndiye atakayetuokoa.
Ndiye atakayetuokoa. Amen. Shangilia neno la Mungu. Najua tunasoma andiko kama tatu. Sababu tu kwa semina ambayo inategemea umakini sana. Sitaki nami niende haraka mpaka nikupoteze ushindwe kudaka kitu. Tuko tunaongea kuhusu PASAKA yetu ama wokovu wetu. Na hapa tulianza sema tutaongea sana wokovu wetu ulifanyika vipi? Ulifanyikaje mpaka tukaokolewa? Weka nisikie, niweke tahadhari. Ni makosa makubwa kwa Mkristo ambaye hajue mafundisho kuhusu wokovu wake. Narudilie, nasema ni makosa makubwa kwa Mkristo kutokujua mafundisho kuhusu wokovu wake. Maana yake nini? Kama kuna mafundisho ambayo litakiwa kujua sana, nasema kujua sana, ni mafundisho kuhusu wokovu. Lakini Wakristo wengi wakitaka mafundisho, wengine sijui wamekuwaje, wanaanza taka mafundisho ambao wao wanataka. Anasema nataka mimi ufungulivu, nataka mimi nibarikiwe. Kumbuke kama hamwezi kutupangia vya kuwafundisha, lakini kwa taratibu za kusaidia kanisa kukomaa, mafundisho kuhusu wokovu iko mafundisho muhimu sana, maana ndani yake mna kila kitu unachokitafuta wewe. Anayenipata sema amen. Sasa kama ulikuwa unakaa kwa wokovu muda mrefu na ulikuwa hujajua kitu kuhusu wokovu, basi ni muda wako sasa kupokea mafundisho kuhusu wokovu. Ningelikuwa wewe ningelishangilia. Bwana Yesu asifiwe. Niongee kitu cha pili. Kwa wiki wa PASAKA, kwa semina kama hizi ama kwa sikukuu kama hizi za PASAKA, haruhusiwi Mkristo yoyote kukosa ibada. Narudilia. Kwa wiki wa PASAKA, kwa sikukuu zetu kama hizi, haruhusiwi Mkristo yoyote kukosa ibada. Hakuna anayeruhusiwa kukosa ibada. Sababu kama Wakristo tunazo sikukuu, hii ni noma. Haleluya. Kama Wakristo tunazo sikukuu, hii ndiyo nguvu. Hii ni ya ajabu sana. Hebu sema PASAKA ni nzuri kwetu. Amina. Sasa unaniruhusu niingilie somo kati? Masikio iko. Okay. Jana tulianza zungumzia wokovu. Nifanye revision. Nimesema hivi jana, nilikupa mafundisho ama mafasirio kuhusu wokovu. Nikasema wokovu ni kuepushwa. Haleluya. Haleluya. Wokovu ni kuepushwa. Na niliposema kwamba wokovu ni kuepushwa na hatari, tukasema kama lile tendo linaitwa wokovu, anayeepushwa ameokolewa, aliyeepusha anaitwa Mwokozi. Sitaki upotee. Amina. Lakini sisi kama Wakristo tulisema wokovu wetu umesimamia kwa miguu miwili. Mguu wake wa kwanza unalenga ufungulivu, mguu wake wa pili unalenga ukombozi. Ungali unanifuata kwa makini?
Kanisa la Kristo ilitegemea nguvu ziwe kwa kutufungua, lakini kwa ile kipindi cha kutukomboa ni kuheshimu sheria. Na hasa nataka nishughulike na ukombozi, sababu ya ufungulivu haiko iko short, iko fupi, ni vile, lakini ile ya ukombozi ndio inaficha mafunuo ya agano. Kwa hiyo Yesu kuja kutuokoa alitakiwa awe na nguvu. Hebu sema nguvu. Sababu asingelitufungua kama ana nguvu. Na jana tumesoma andiko linasema hakuna anayeweza kuingia kwa nyumba ya mwenye nguvu amnyang'anye vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu. Na ile ndiyo ufungulivu. Maombi ya ufungulivu haifanyiwe kwa urejareja, sio mambo rahisi. Inategemea nguvu ambazo unaenda achilia kufungua yule aliyekuwa anafunga. Na tunambariki Yesu maana alikuwa na nguvu sana. Kweli alikuwa bingwa ule. Ndio maana waimbaji wanamuita ni mwanaume juu ya wanaume wote, zaidi ya wote ni mwanaume. Lakini kuhusu ukombozi, hebu sema ukombozi. Sema vizuri ukombozi. Kweli leo nataka ubane kitu leo. Nataka ufuate hii semina mpaka ikimalizika uwe unaweza kuwa mhubiri wa semina hii kunizidia hata mimi. Nataka nikufunze mpaka ukiitandika siku moja fasi fulani wafikiri mimi ndiye mwanafunzi wako. Inawezekana? Hebu sema inawezekana. Sasa nifuate kwa makini. Kwa kukomboa, tulisema kukomboa kuna lenga sheria. Ukisema utakomboa, ina maana utaweka kitu kwa nafasi ya kile unachotoa. Ndio inaitwa kukomboa. Na hapo tumemwona Kristo Yesu ameingia kwa nafasi yetu. Sisi ndio tulitegemea tufe, tupigwe, tutundikwe. Lakini ile ghadhabu Yesu akakuja kuichukua, akatukomboa. Sasa pale tulipokuwa nafungwa, Yesu angelitumia nguvu, asingelitosha. Kutukomboa hapo ilibidi kuheshimu sheria. Hebu sema sheria. Sema sheria. Okay. Nataka nizame ndani leo hapa. Kilichokuwa nafungwa watoto wa Mungu ni sheria. Amen. Amen. Maintenant ilikuwa sheria gani? Usibakie tu kusema tulikuwa nafungwa na sheria. Ile uweke kwa kichwa. Kilichokuwa natufunga kusudi tukombolewe kinaitwa sheria. Sasa sheria gani? Sheria ziko nyingi sana. Sheria hii ilikuwa natufunga ilitoka wapi? Sheria hii atatuokoa nayo nani? Unajua kwa sheria hakuna ubabe. Jana tumesema sheria ikikukamata kwenda mahakamani, hata kama ukipiga polisi sababu na nguvu, hizo nguvu zako hazitasababisha sheria kuogopa. Sheria itakushughulikia. Na nyinyi huku kuna sheria zenu, nchi yenu nzuri sana, Mungu aibariki sana. Lakini sisi kule kwetu tunajua ni sheria ya gongana na watu wa ajabu. Unajua kila wakati mnasikia muombe Kongo, Kongo kuna hiki. Na ile mambo ya vita vita Kongo imetufungua sote kwanza jua sheria. Amina. Sasa nifasirie kwanza sheria ni kitu gani? Sheria ni nidhamu, sijui kama ndio vile. Ni Kwa sheria itakuwa sheria wakati unaweka ghadhabu. Unasema atakayevusha hizi saa hajaingia nyumbani anaadhibiwa hivi, inaenea kuwa sheria. Kuna mtu ananielewa? Sababu unapewa, unapana amri, unapana malipizi, unapana pigo yake. Sasa kama uyapana ghadhabu yake ni taratibu. Sijui kama tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa? Yaani tukisema hapa tumetoa sheria kwa kwaya, atakayekuja nyuma ya nusu saa wakati tumeanza mazoezi hataimba Jumapili. Ile ni sheria. Maana tunatoa amri na tunaitoa malipo yake. Lakini tukisema tu inakataza kuchelewa kwaya, asipokuweka ghadhabu, sio sheria, ni taratibu. Haleluya. Sasa ndani ya Biblia, ukitaka kuwa msomaji mzuri wa Biblia, unaposoma sheria za Mungu, kama hazina ghadhabu yake, ujue zilikuwa taratibu za Mungu. Lakini wakati unaona pia kuna ghadhabu, ujue ilikuwa sheria. Sawa vile nasikia watu wanasema amri kumi, amri kumi, amri kumi. Halo? Amri kumi ilikuwa sheria, ilikuwa taratibu. Mheshimu Bwana Mungu wako, asiye mheshimu atafanya nini? Walisema? Hawajasema? Afanye hiki na hiki, na asipofanya atakuwaje? Kumbe mwelewe kwamba ndani ya Biblia zingine ni taratibu za kimungu. Nataka mnielewe sawa sawa, lakini siko huko. Sasa na sisi kulikuwa sheria ilikuwa inatubana. Sheria ile iliitwaje? Unataka kujua? Sheria ilikuwa inatufunga ni ya dhambi. Hebu sema dhambi. Kama unaandika andika vile. Sheria iliyokuwa inatufunga ni ya dhambi. Nasikia kwanza jazo. Na kupeleka polepole ili tutakapofika nafasi ya kulipuka ni kulipuka sasa. Amina. Hebu sema dhambi. Sasa kama sheria ilikuwa inatufunga ni ya dhambi, swali ni ghadhabu ya dhambi ilikuwa nini kusudi ikamilike kuwa sheria? Ghadhabu ya dhambi ilikuwa mauti. Tuko sawa sawa? Mungu akasema kwa Ezekiel, kitabu cha Ezekiel kinafunua, kinasema roho itendayo dhambi itakufa. Amina. Amina. Ama kwa swali lingine, nafsi inayotenda dhambi itakufa. Kwa hiyo Mungu aliweka sheria ya kusema mtu asifanye dhambi. Alafu akamuuliza, wakiifanya watakuwaje? Wakiifanya watakufa. Si inaenea sheria? Unanielewa? Baada ya Mungu kufanya kazi zake, akaweka mwanadamu na akaweka hii sheria. Ndiyo maana mtakumbuka kama ni msomaji wa Biblia, wakati ile ambao Mungu anamwambia Adamu usile tunda, ilikuwa ni taratibu, lakini ilikuwa sheria. Wakati anamwambia siku utakula kufa utakufa. Maana yake sheria iliyotufunga sisi ni ya dhambi na mauti. Dhambi na mauti. Sasa usikale kusema tumeokolewa na hujajua tuliokolewa na nini. Hebu sema inanisaidia. Kweli inakusaidia? Haleluya, haleluya. Sheria ya dhambi na mauti. Sasa na Mungu akasema nafsi itendao dhambi. Kukaumbika Adamu. Huyu Adamu aliyeumbwa, kwa nini shetani alimtafuta? Shetani iko anamtafuta kusudi amweke ndani ya mtego wa dhambi na mauti.
Kuja ikasema mwanadamu ametenda dhambi lazima afariki. Swali sasa ni hili, nani atatuokoa na habari za kufa? Nakwambia tokea ile siku watu walianza kufa hata leo, kwa taarifa yako, na wengine wamekufa na kesho wengine watakufa. Wewe hujakufa, usijali. Wewe utazeeka kwa jina la Yesu, lakini mwisho nao utakufa. Nani atatuokoa na ile kitu? Kila anayezaliwa anakufa. Sasa kajiulize, maandiko yalisema nafsi inayotenda dhambi ndiyo. Sasa swali langu, hivi sisi tunakufa, sisi tulikula tunda? Sasa inakuwaje sisi tuanze kufa kufa? Inakuwaje ile sheria inatubana? Tunafariki sio kwa sababu tunaonewa na sheria, ni kwa sababu tulikula tunda. Notaniuliza basi, iliwezekanaje tukakula tunda? Vijana wanne wasogea hapa, hata watano aje, tunaomba bonisi. Amina. Sikiza, kwa nini tunakufa na sheria ya mauti? Kwa sababu tulikula tunda. Sasa tuliikulaje? Ngoja nikuonyeshe jinsi uliikula pale Edeni wewe. Rafiki yangu unaitwa nani? Emmanuel. Huyu ni Mr. Bear. Unaitwa nani? Jackson. Wewe? Francis. Haya. Hapa tuna Emmanuel, tuna Bea, tuna Jackson, tuna Francis. Amin. Na hapa tuna Albert. Sawa? Sasa tugeuke hivi ndugu zangu. Swali langu linaenda hapa. Kwa nini tukufe? Ndiyo sheria ilisema atakayetenda dhambi. Sasa Wewe ni mwanadamu, mauti inakupeleka. Sasa hata kuna kina Abrahamu ni mabingwa wana upako, lakini siku moja itawatembelea Bwana. Inawaambia wende kwa kambi, wanafungwa pale mauti. Nafikiri Abrahamu alikuwa pale anasema mimi nimetumikia Mungu siku za kutosha kweli. Si nimekuwa na upako, lakini ona hii mauti inanibana. Anaangalia nyuma yake kuna anasema kuna Isaka kule naye anamtumikia Bwana. Pengine yule atapona. Isaka anahudumia siku zake za kufariki, mauti inamwambia wewe mtoto wa nani? Si wewe mwanadamu na wewe? Haya, piga huko. Nani amekutana Abrahamu hapa? Anamuuliza nini? Ndugu zangu tena muje. Muje hapa tuwe kama kile kizazi. Haleluya. Sasa tukaekae tu hapa. Mjisikie huru kukaa chini kwenye madhabahu ina upako wake Bwana. Haleluya. Sasa hapa wanaanza kaa. Wanaulizana, je, tulikuwa watumishi wa Mungu? Jibu ni ndio ama hapana? Wanasema sisi tulimuona Mungu, sisi tulitembea na upako wake, lakini wakati wetu wa kufariki ulipofika, mauti ilitubana. Hawa wanaangalia wanaokuja huko mbele, wanaona kina Yakobo, Yakobo naye mauti inampana inamleta pale. Wanasema pengine wale wakina Joseph watapona. Maana swali lile lilikuwa ngumu, na jibu yake kasema atakaye tuokoa ni nani? Ni Bwana. Sasa wanakaa, Bwana atatokea wapi? Yeye ndiye alifanya hii sheria inayotuwaua hivi. Yeye ndiye mwamuzi yetu. Kwani hata tungelikuwa na shida, ni yeye ndiye tulitakiwa kupelekea. Na mfalme wetu ni yeye. Sisi kama taifa lake tungelidhulumiwa, ni yeye tungelikimbilia kama baba. Kumbe na aliyefanya sheria ni yeye. Sasa na atakaye kuokoa ni yeye hapa. Tumsubiri sasa. Isaya anatokota. Isaya anaendelea kutokota. Akaanza mtabiri. Akasema nimeona nyota ile kwa mbali wala si karibu. Maana yake wokovu wetu ungali utakula muda mrefu. Na ndio maana maandiko Paulo anasema waliposikia habari hizi walitamani kuona wokovu. Sababu walikuwa wanausubiri muda wa miaka na siku. Akaanza sema Isaya, nimemuona. Anaambia sasa tuseme vizuri wewe. Tunajua kama ndio tunayemsubiria, tuambie vizuri. Unamuonaje? Sasa naona nyota yake. Wanaandika, andika nyota, andika nyota. Wanaweza tafuta alama zote. Andika nyota haraka. Huwa anaweka nyota. Nyota ya wapi? Si ya mashariki. Sasa andika mashariki, andika. Sababu walikingoya kwa hamu. Atakayewaponya na kufa, atakayewaponya na sheria, walikingoya kwa hamu, walikingoya kwa hamu. Sasa wanauliza sasa, unaona nini? Naona bikira. Sasa andika bikira, bikira, bikira. Wanaandika haraka bikira. Wanaambia tena unaona nini? Sasa naona anachukua mimba. Sasa mimba, andika mimba. Wakaandika mambo yote, maelekezo yote. Hao watu wakasema hii ufunuo ni yetu hii. Wakasema ufunuo huu ni wetu. Mwisho wa unabii wake akasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sikia, aliposema kwa ajili yetu, watu wote walipokuwa kwa ibada siku ile waliruka. Na kila mtu alipomwona Isaya akamwambia, wewe nabii kabisa. Yaani cha kukufa kinaisha hapa. Kwa ajili yetu mtoto anazaliwa. Shangaa sasa. Maandiko yanasema Isaya kaanza zeeka. Kufa kwake kunaanza sogea. Wanaambia Bwana, ule mtoto ulisema kwa ajili yetu sasa. Oh, unafuata hii semina vizuri. Je, uko unanifuata vizuri? Basi ule mtoto sasa baba, mbona siku zinasogea? Isaya anasema mimi nilitabiri tu. Mimi nilisema tu yale niliyoyaona. Na hakika Mungu hazihakiwi. Nimeyaona. Isaya akafariki, Yesu hajazaliwa. Unafikiri kwa Nabii haufariki. Isaya anayesema anafariki, anawakutana kina Abrahamu. Wanaambia wewe jamaa, si wewe ulikuwa unatabiri tabiri kule. Tuambie basi ulionaje? Akaanza mimi nimeona nyota, nimeona hiki, nimeona hiki, nimeona hiki. Nataka niseme neno. Nawaza wakati alifariki Isaya, kila mtu alisema Isaya ni nabii wa uongo. Sababu alisema kwa ajili ya na mtoto atazaliwa anafariki na hata mimba hatujaona. Isaya nabii wa. Tatizo sio yale watu wanaosema juu yao. Tatizo ni yale Mungu anasema juu yao. Najua kama mwanzoni hakijaeleweka, lakini Isaya alijua kitaeleweka baadaye. Haleluya. Maandiko inaniambia Yesu alipozaliwa, chukua ufunuo, sababu Mungu akisema neno hata miaka ipite anaitimiza. Yesu alipozaliwa, maandiko yanasema aliokoa watu wa dunia, lakini akafariki akaenda kuzimu. Kwa nini alienda kuzimu? Hajaenda tu kuzimu sababu amezikwa, lakini ameenda kuzimu kutimiza unabii wa Isaya. Nafikiri alipochomokea Isaya alipomwona alitikisa akina Abrahamu na Yakobo, akawaambia kumbukeni niliwaambia kwa ajili yetu. Maana yake si kwa ajili ya wale wazima tu, hata na sisi wafu Bwana ametukutana hapa kwa ajili yetu. Mtoto amezaliwa, yani hata na sisi kwa makaburini kuzaliwa kwake kuna tuhusu. Sema haya ya nasikia nikwambie, watakupiga leo lakini kesho watakubali Mungu wako. Hawajakuelewa leo lakini kesho wataelewa Mungu wako. Mpaka hawajaielewa leo lakini wataielewa baadaye. Mungu anaenda kufanya kitu kizima kwa maisha yako na utaelewa kama Mungu haziachii. Yeye hasemi uongo, yeye si mwanadamu. Akiahidi lazima anatenda. Kama ni kuahidi mtoto, haijalishi umri, utachukua mtoto. Kama ni kuahidi nyumba, haijalishi miaka zinaenda, atakupatia. Kama ni kuahidi cheti, haijalishi umekosa shule, ataifanya. Kama ni kuahidi kazi, haijalishi hujaandika kitambulisho na vya barua vya kuomba kazi, Bwana ataifanya, maana ni mwaminifu kwa maneno yake. Ni mwaminifu kwa neno lake. Sasa sikia, nawaza walipoanza ngoja zile dalili zote, miaka ilipoenda Isaya amefariki, nami wakutana wazee wake huku huku kudunia, wakapata habari kuna kabinti kamoja kametembelewa na malaika. Ile siku nikamwambia neema inaletaka vitu. Maria hata angelikuwa mtoto wa Mbagala tungelimtenga, sababu anachukua mimba ambayo hatuelewi. Maria anachukua mimba, wanamuuliza wewe mimba ya nani? Anasema mimba ya Mungu. Ile jibu inapita sikioni. Mimba ya nani Maria? Hii mimba baba, mimba ya Mungu hii. We Mungu kakupa mimba, utatuelezea. Nakwambia hata ungelikuwa mwimbaji wa sauti gani tungelikutenga sana. Na tungelisema umekufuru roho. Wakati mimba ile inasogea, wakati Yesu anaenda zaliwa, maandiko yanasema wakaona nyota. Kuna watu wanajua chunga unabii, hapana kama wewe. Mungu anakuahidi kitu na unaenda sahau. Weka maneno aliyokuambia Mungu. Weka sana. Mimi Mungu aliniambia kama atanifikisha Dar es Salaam kunapita miaka 10. Yaani hapa niko katika unabii wa Mungu wangu. Weka. Na Mungu aliniambia atanikutanisha na watu wakubwa wa nchi. Wewe si ndio utaona. Aliniambia atakufikishaga Dar es Salaam Tanzania, tena nitakuketishaga na watu wakubwa wakubwa sana hata wa ile nchi. Wewe subiri. Utashangaa unaona tu kwa TV hapa. Hapa kuna rais, hapa kuna mwenyekiti wa bunge, hapa ule Albert amefika pale, je, ni haki za Bwana ni Sasa kuna watu wanachunga hali, naamini walipoanza ona tu nyota, kuna wengine wakaambiwa nyinyi mchungane tu na habari za manyota nyota, mkiona hivyo naishughulikie. Sababu walisema waliona pia na nyota ya mashariki, macho yote kabakia mashariki. Wakiona nyota za mashariki wanasema mbona hakuna hata moja inayotembea. Maandiko yanasema siku moja wakaona kanyota kanatembea, wakaambiana mjulishane kule kama mashariki kunatokea nyota, yawezekana ule jamaa atakayetuokoa na sheria anafika. Nani atatosha sheria? Walipoona nyota, jamaa walianza kushughulikia nyota, fuata nyota. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua sheria inatufunga huku. Sasa hivi tunaona hadi zetu zinaanza kutokea, lazima tuzifuatilie. Wakati wanayofuatilia wanaenda kwenye nyota iko kweli, wanaona mwana amezaliwa, wanakuja ndani. Ilikuwaje? Wanasema mimi nilikuwa bikira. Wakisema andika, imefanyika. Ni wewe kweli bikira ulichukua mimba? Wanasema ndio. Andika, yake ameenea, imetoka 5 juu ya 5. Haya, wakashangilia kwa makofi. Sasa walipotoka pale wakasema sasa huyu jamaa tunaanza mshughulikia, akienda huko tumfuate mpaka aguse habari za sheria, atuambie mambo itaendekana, sababu ni yeye tunayemsubiria. Kumbuka hata Yohana Mbatizaji wakati alipokuwa jela alisema mwende mumuulize kama ni yeye au tumsubiri mwingine. Kuna mtu anaweza nielewa. Kama wewe ni msomaji wa Biblia kuna picha uko unachukua. Ni yeye au tumsubiri mwingine. Yesu akasema mwende mwambie vipofu wanaona, viziwi wasikia, viwete watembea, wafungwa wanafunguliwa. Watu wakasema ni yeye. Ni yeye. Sasa wakifika mbona hagusie sheria? Anafika kwa anafanya miujiza. Mpaka siku moja mitume wakamwambia Bwana, wacha kama vile tuoneshe Baba na ile inatutosha. Mitume wamemwambia vile, tuoneshe Baba na ile inatutosha. Tuoneshe Baba hiyo inatutosha. Yaani haujagusia Baba. Siku moja wakasikia kwenye matangazo Yesu anasema iko na mazungumzo na watu. Wakasema wow. Watu wote mje tukutane uwanja fulani. Yesu atasema, ataongea. Njoo mnaita meeting, discours. Mazungumzo ya rais mnahitaji hotuba. Uko mtu mzuri sana. Unanifunza swali. Anasema ana hotuba wake, twende sasa tufuatilie. Yesu akafika hapa. Watu wanakuja wanajaa. Wengi sana. Sikia hapa, nataka nikatie hapa. Alafu kesho ni siku. Watu wanajaza. Yesu akachukua kama microphone ilikuwa sijui. Akaanza sema, najua umeteswa siku za kutosha. Akasema hakika. Hakika. Najua siku nyingi mmetaabika. Ndio. Unajua kuna wale wazee wao kazi zao kwa vikao ni kutikisa kichwa. Wanajua sasa. Anafanya hivi. Wanaanza tikisa kichwa. Yesu akasema na kilichowatesa si kingine ni sheria. Akasema wow. Kweli kabisa. Mtu mzuri sana. Sasa najua sheria imewatesa muda wa kutosha. Watu masikio iko wazi kama vile unachunga pale. Na kwa sababu ya hiyo sheria leo nina neno la kusema. Wote wakaanza shangilia. Sema sasa neno. Anasema kuhusu sheria, neno langu ni hili. Msifikiri ya kwamba nimekuja kuvunja sheria.
Shangilia neno la leo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa na semina? Nataka wewe unajiuliza sasa, huyu bwana atafanyaje? Lakini kwetu Yesu ni mkubwa. Maana leo tayari kanisa imeokolewa. Hata kama shetani angelijipiga kifua, Bwana ametutoa kwa sheria na ametupatia neema isiyo ya kawaida. Ningelihitaji tena tumpe makofi yule Kristo Yesu. Ndiyo maana tunamwambia Yesu, chukua nafasi moyoni mwangu na uwe wa kwanza kwa ngazi zote, kwa ngazi zote, niwe mwabudu halisi kwako, moyo wako unipende. Huu wiki ni wiki wa kuambia Mungu, nataka unipende tena kuliko jana. Haleluya. Weka mikono yako juu, leta maombi ya shukrani kwa semina, leta maombi ya shukrani kwa wokovu, leta maombi ya shukrani kwa Mungu aliyefanya makubwa kwako. Anza fungua kinywa chako, wala usimsubirie mtu yoyote. Anza mwambia Mungu asante kwa neema yako, asante kwa wokovu wako, asante kwa kibali chako, asante kwa msaada wako. Wewe ni Baba na sisi ni wana. Fungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu. Chukua nafasi